Habari ya saisi, hamjamboni watu wangu wote popote mlipo, West Nalondo Ward, Kabuchai Constituency, Bungoma County. Namsalamia sana, hamjambo. Natumai ya kwamba popote mlipo mko buheri ya afya wengi wetu. Nashukuru Mungu kwa kila jambo, nashukuru Mungu kwa kila pengo. Namshukuru pia nyinyi kwa utulivu wenu. Umetulia kweli kweli, maisha imekuwa ngumu, serikali inatupeleka jinsi inapotaka, serikali kuu pia inatusukuma, hata serikali ya kaunti pia inatusukuma. Ila mlipiga kura vizuri, lakini ile kura yenye mlipiga, wale wenye mlipeleka kule wamemkeuka. Naomba muwe na moyo wa utulivu, muda si muda, bakia miaka 2 tu mnaanza kufanya change. Nashukuru sana Pana Majimbo Kalasinga kama MP wangu wa Kabuchai sub county. Nashukuru sana Mr. Zakaria Barasa kama gavana wangu mtarajiwa. Hongera sana kwa maono yako na hongera sana kwa utetezi wako, jinsi unapotetea mwananchi wa kawaida. Na Mr. Majimbo Kalasinga pia anasimama na wenyeji wake wale ambao walimpigisha kura. Amesimama nao kweli kweli na kuwatetea. Hata jana akafanya jambo la busara kwenda kupinga hiyo financial bill. Mimi sikuwa na uwezekano, ila namuomba nyinyi mnipe uwezekano 2027 kukuwa diwani wenu, nikuwe mtetezi wenu na tuunde serikali yetu ya Bungoma County. Nyinyi wenyewe tayari ni serikali, ila mnatutuma sisi tuende tumuangalie mali zenu, ili hali serikali ni raia. Kwa maana ingekuwa serikali ni yetu, ungekuwa unatoka tu kwa nyumba na unaenda unakaa kwa ofisi, ila lazima uteuliwe na wananchi. Sasa kumaanisha wananchi ndio serikali. Na mimi namuomba na moyo mkunjufu msimame na mimi 2027, nikuwe mtetezi wenu, nikuwe mwangaliaji wenu kwa kila pengo na kwa kila jambo. Popote itakuwa na hukumu, mimi nitakuwa pale. Popote itakuwa na uzuri, pia mimi nitakuwa pale. Mimi nasimama hapa kama mtarajiwa MCA mtarajiwa wa West Nalondo. Kwa majina naitwa Meshack Wanyonyi, mkaaji wa Nambwe Village kutoka West Nalondo, sub county yangu ni Kabuchai, Bungoma County. Na nina matarajio ya kwamba munaenda kunipatia hiyo kiti ya MCA na turekeshe tena Mr. Majimbo kwa utetezi wake, na gavana tupatie Bwana Zakaria Barasa, nyinyi wenyewe jinsi mtakapoamua. Kwa maana jambo yenye ilishangaza jana, ule mwenye anajikamba kama Didmus Barasa kwa kusema ambapo ya kwamba 2027 anataka ang'ang'anie ile kiti ya ugavana ya Bungoma County. Sasa jana ile bili ambayo inaumiza mwananchi wa kawaida yenye inafinyilia kwelikweli ule mnyonge, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kwenda kupitisha hiyo financial bill. Yeye ndiyo wa kwanza kuchukua visu kuwekea mwananchi kwa koo.
akiwa MP? Na je, akiwa gavana katika jimbo la Bungoma mtakuwa mnaumia namna gani? Yaani hafai, hafai kabisa kuwa gavana wa Bungoma County, na ili hali ye mwenyewe ameuma kimongo tayari, ashacheroka mwenyewe, pinga financial ambaye inaumiza mwananchi wa kawaida. Sasa himizo langu ni kwamba tukuwe na utulivu, maisha ni ngumu kila mahali. Tutulie 2027 sisi wenyewe tuchague serikali nyingine yenye itatupatia nafuu kidogo. Na mimi namuomba nyinyi msife roho, mjaribu juu chini, mrekeshe Majimbo Kalasinga. Huyo ni mtetezi wa wanyonge kabisa, na mimi nitakuwa karibu na yeye. Mimi nitakuwa mtetezi wa chini sasa wa kukaa na wananchi wangu kwa ground. Popote mupo, mimi niko. Popote muendapo, mimi nipo. Popote mnitumapo, mimi nipo. Mimi nitakuwa kama watchdog kumwangalia rasilimali zenu. Mimi nitakuwa watchdog kwa kila pembe zote kuangalia mali zenu. Namuomba sana msikuwe na wasiwasi na mimi, namuomba kwa unyenyekevu munipatie kiti ya udiwani niende nisimamie mali zenu, niende nisimamie ofisi zenu. Mimi sina wasiwasi wowote, nitakuwa nikipambana na kila tapeli yoyote mwenye anataka kutapeli mali zenu. Kazi kwa vijana itapatikana, wanafunzi kwa shule lazima wataenda. Kutengeneza maji kwa kila bande lazima itengenezwe. Mahangaiko ya maji imekuwa mingi mno. Ukienda sublocation ya Nangwe kuna tatizo mwezi wa Disemba, kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, maji wanaenda huko Ndengelwa, wanavuka mto wanaenda kuchota kule maji, na ambapo wako na MCA wao, yeye ndiye anafaa kuwa watetezi, yeye ndiye anafaa kuwa kuwatetea upande wa maji, kuwatetea upande wa garo, kuwatetea upande wa barabara. Lakini nashukuru Mungu, Majimbo Kalasinga upande wa barabara, hongera sana baba, hongera kabisa. Lakini wamama wanaumia upande wa maji, na ambapo tuko na tiwani, sijui tiwani alienda hapo kufanya nini. Wamama wanaumia kweli kweli. Ukienda hata njia vijorojoroni yenye inafaa MCA atengeneze ni vibaya mno. Hata afadhali Eric Opanga na wakati alikuwa kwa hiyo regime yenye imepita hiyo, barabara zilikuwa sawa. Saizi sasa barabara ndio zimekuwa zimeosa kweli kweli, na ambapo tuko na MCA sasa nashindwa kazi ya MCA ni kazi gani? Maji ni shida, barabara ni shida, watoto wengi wanafukuzwa wakija nyumbani, hata ukimlilia hana uwajibu yoyote. Kinashukuru Mungu, mkinipeleka yote ndaitimiza. Nashukuru Mungu, yote nitaitenda jinsi mnayeitaka. Mimi sina wahaka yoyote, pali nangojea mwito wenu nyinyi wenyewe mseme, ah, baba wewe ndio unafaa hiyo kiatu. Mimi niko ready kuifaa. Asanteni sana, sina mambo mengi, nashukuru sana. Nimechukua muda sana sana kukucha mtandaoni, lakini sahizi nimerudi. Kwa sahizi niko Nairobi, Nacha kule Bungoma, nataka nikicha huko nitembelee watu wangu, watu wa Sikata nawapa salamu, watu wa Nangwe nawasalamia, watu wa Kasosi nawapa salamu, Jebukwa, Jemwa, Pusta, Stila, Nalondo, Marobo, Mabanga, Sawali na Mamba, nawapa salamu wote kabisa. Nashukuru Mungu, mimi niko buheri ya afya. Nashukuru Mungu pia nyinyi muko wazima. Nashukuru Mungu muendelee kuwa wazima ili kura zangu sikuwe nyingi mno. Sandeni sana. Jinsi nilipomwelezea kwa majina, naitwa Meshack Nyongesa Wanyonyi, msaliwa wa Nangwe. Sub county yangu ni Kabuchai, kaunti ni Bungoma. Na nikipeana salamu zangu kwa Bwana Zakaria Barasa, mtarajiwa wangu gavana wa Bungoma County, na MP wangu hatapanduka wala pia mimi sitapanduka kwake, takuwa na yeye hadi mwisho majimbo Kalasinga. Asanteni, shukran.